Endelea na mfululizo wa vipindi hivi vya Sabasaba na PPR ndani ya uwanja huu wa Sabasaba. Kuna wengi wakisikia Sabasaba wanadhani ni mambo tu ya kuonekanika, lakini kumbe sio mambo ya kuonekanika peke yake. Yako mambo mazuri ya mifugo mnaweza mkaona hapa. Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Hebu niwaingize ndani ya banda hili la Wizara ya Mifugo na Uvuvi muweze kuona hapa ndani wametuletea nini. Ndani ya banda hili kuu la Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuna mabanda madogo madogo au taasisi au wadau wake. Mmoja wa wadau hawa muhimu sana ni Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania, TALIRI. Kuna ofisa wa TALIRI atanieleza kidogo, lakini hapa nje mnaweza mkaona wenyewe kushuhudia kwa macho yenu. Kuona ni kuamini. Hebu tazameni mbegu zinavyoonekana, na kuna vitu vingine hata kusema siwezi. Kuna mtaalamu atajitambulisha na kutambulisha TALIRI na kutuambia tukija hapa Sabasaba tuone nini kwenye banda la TALIRI.
Mimi naitwa Valentino Urasa, ni mtumishi na mwanasayansi katika taasisi yetu ya utafiti wa mifugo Tanzania, na TALIRI ni kifupi cha maneno Tanzania Livestock Research Institute, ambayo inafanya kazi ya tafiti za mifugo ikiwemo mifugo yenyewe pamoja na kuiwezesha mifugo hiyo kwa lishe na mambo ya kiuchumi kwa wafugaji. TALIRI ilianzishwa kisheria mwaka 2012, sheria ya Bunge. Kwa hiyo tunafanya kazi katika nchi nzima na tumejipanga katika kanda. Tuna TALIRI ambayo inashughulikia kanda ya mashariki, mikoa minne, yaani Tanga, Dar es Salaam, Pwani na Morogoro, ambayo makao makuu yako TALIRI Tanga. Tunaita ni Eastern Zone. Lakini tuna vituo vingine pia ambavyo vinashughulikia zoni ikiwemo Magharibi, Mashariki, kuna nyanda za juu kusini. Jumla tuna vituo 7, lakini vingine vinaendelea kujitokeza kwenye kanda nyingine. Kwa hiyo tuko katika maonyesho haya ya Sabasaba kuwaletea watu teknolojia ambazo zinafanywa na TALIRI. Ndani ya TALIRI tuna teknolojia nyingi tunazozifanya. Tuna mifugo, tuna wanyama hao ambao ni ng'ombe wa maziwa, tuna mbuzi wa maziwa, tuna malisho kwa ajili ya hao wanyama. Tunafanya tafiti nyingi za malisho kama mnavyoona hizi hapa, tumewaletea katika kanda hii. Lakini tunafanya pia kazi na wadau mbalimbali katika hii taasisi yetu. Kwa mfano, mdau mmoja tulionaye ambaye ametuletea virutubisho kwa ajili ya wanyama. Hivi virutubisho vinatoka Indonesia, vinafanya kazi nzuri sana katika kuzalisha. Tuna product nyingi, lakini kuna product mbili ambazo ningependa kuzielezea. Ulishaji wa wanyama ni sayansi ambayo inahitaji uelewa mkubwa. Kwenye uzalishaji, kwa mfano wa mtu anataka kuzalisha ng'ombe wa maziwa, tutahitaji malisho ambayo ni bora ili tuweze kupata kile ambacho tunakitaka katika ukuaji na katika uzalishaji wa maziwa. Lakini tumekwama mara nyingi kutokana na aina za malisho ambazo tunazo. Wafugaji wengi wana malisho ambayo yamekomaa sana, wanafuga ambayo wanalisha malisho ambayo yamekomaa sana, hayana virutubisho vile ambavyo vinatuwezesha wale wanyama wakavipata. Na kwa hiyo hivi virutubisho tunavitafuta kuvifidia nje katika kutumia sayansi na teknolojia. Kwenye ufugaji wa ng'ombe kwa mfano wa maziwa, kwenye hili tumbo linaloitwa, ng'ombe hawa wana matumbo manne. Kuna tumbo linaitwa taulo au rumen. Lile tumbo lina wadudu ambao ni beneficial, tunawaita microbes. Haya microbes wanatakiwa wakae katika billions, lakini kutokana na ulishaji ambao sio wenyewe na upatikanaji wa malisho, wale wanapungua. Kwa hiyo wanavyokuwa wamepungua, wale waliopo wachache wanashindwa kuchakata kile chakula vizuri na ng'ombe apate vile virutubisho vyote ambavyo vinavyohitajika. Sasa wenzetu wamekuja na hivyo virutubisho au feed additives ambavyo vinaongeza wale microbes, viko katika vidonge, tutaona atatueleza. Lakini pia uyeyushaji wa kile chakula na uchukuaji wa kile chakula. Basi kama nilivyosema, TALIRI tuna teknolojia nyingi sana za malisho, na mojawapo kuna malisho tunaita feed meals. Tunakausha yale ambayo tunajua yana protini nyingi, yanakaa katika unga ambao tunaweza tukauchanganya na vitu vingine ili kutengeneza vyakula vya mifugo vikiwemo dairy meal, vikiwemo vyakula vya kuku, kwa kutumia Hizi ambazo ni sosi ambayo ni cheap kulinganisha na zile nyingine. Hizi zimetokana na miti malisho. Karibuni sana.
Wapenzi watazamaji, kabla sijaingia kwa huyu mtaalamu kutoka Indonesia na hivyo virutubisho, kuna mama dada, nimekuona muda mrefu umekaa hapa kwenye hili banda la mifugo la TALIRI. Dada, unaitwa nani na kitu gani kimekuleta hapa na mpaka sasa hivi upo hapa?
Ninaitwa Luti Mligo. Nimekuja hapa kwenye hili banda la TALIRI. Kwanza kabisa nimevutiwa sana na tuseme product ambazo wanazo ambazo ni nzuri sana kwa afya ya mimea na kwa afya ya mifugo kwa sababu ni organic. Tumezoea sana kutumia pesticides, lakini hizi zikitumika zinakuwa hazina, yani ni zile ambazo ni organic, hazina madhara kwa binadamu wala kwa mnyama. Kwa hiyo nimependa sana ili na mimi nikiwa mmoja wapo niweze kupata kwa ajili ya matumizi ya nyumbani.
Jamani, nimemfurahia huyu dada kwa sababu wadada zetu wengi tunaokutana nao huku Sabasaba, hasa wamama wa mama, wao kwenye yale mabanda ya mavazi, vipodozi. We dada huko kwenye banda la mambo ya kilimo. Jamani, whoever ambaye ni mister amepata mke bora. Jamani, wito kwa wanawake wengine, ukija Sabasaba kweli nguo nzuri, vipodozi pia viko vingi na vitu vingi vingi, lakini pia angalieni vitu vya maendeleo, mabanda ya maendeleo. Jamani, ukija Sabasaba, banda la Wizara ya Mifugo liko kwa ajili ya maendeleo na mambo ya kilimo. Tunaingia kwa huyo mtaalamu.
Kwa majina naitwa Emmanuel Paluku. Mimi natoka Indonesia, na katika kuja kwangu tunajaribu kujitahidi kufanyia watu wapate huduma ambao uko sahihi kwa mambo ya lishe ya mifugo. Tunajua dunia inaenda kwenye organic. Mtu anafahamu tunaenda organic na dunia lazima ijue tunaenda organic. Katika swala la organic ni kitu kimoja cha muhimu sana, kwa sababu chakula ambacho tunachokikula ndio kinachokusaidia kwenye afya yetu. Tuna lishe moja ambayo ni ya swala la mifugo. Ikiwa mtaona vizuri, ndio hii hapa. Hiyo lishe inaitwa 3P. Tunajaribu kushawishi watu wajue kwamba dunia tunapoenda organic tuwe na chakula ambayo ni chakula ambayo kiko sahihi. Hii lishe ambayo iko hapa tunampatia mnyama, alafu mnyama huyu ana uwezo wa kuishi bila kutumia dawa yoyote. Sio kusema tunaleta vita na watu wa kuuza dawa, wasitusikie vibaya. Tunasaidia kwa mnyama kama hatumie dawa, inamaanisha atakuwa na afya ambayo inamfaa, na hiyo afya ya kwake itamsaidia kwa kuweza kukua, na atakayeenda kula huo mnyama atakula nyama ambayo iko sahihi. Kwa tuna virutubishi ambayo inaitwa 3P, katika lugha ya kitaalamu inaitwa pre-probiotic. Katika swala la pre-probiotic ambayo tunayo hapa, kuna hiyo kitu mnaona hapa. Alafu tunakuwa na hii inaitwa probiotic. Ni aina ya wadudu ambao Kiswahili kizuri tunaweza sema kitaalamu inaitwa microbes. Sasa ni microbes ambayo iko action. Kwa hiyo ukimpatia mnyama itaweza kumsaidia kwa kuweza kumeng'enya mmeng'enyo wa chakula kwa muda mfupi, na inampatia nguvu kwa kukua na uwezo wa kupata chakula chochote kile ataweza kwa kikula. Kwa hiyo kitu ambayo kwa utaalamu ambao tunafanya tunaita hiyo ni probiotic.
Ueleze tu kidogo wapenzi watazamaji wetu,
Ndio.
hivi virutubisho, wewe umetoka Indonesia, wao wana nini sisi tunashindwa kutengeneza? Kwa nini wao waweze sisi tushindwe? Mpaka tuje tununue mpaka virutubisho kwao? Na labda kingine ambacho tueleze haya mambo ya virutubisho, isije ikawa ndio vile virutubisho kama vya kunenepeshea ambao vimewekwa pia enzymes, ni organic.
Hamna, ni organic 100%.
Hebu tueleze kidogo kwa nini watu waonenepeshe na tumeshazoea ng'ombe wetu wa asili hata kama ni wembamba wembamba lakini watamu.
Bo, kwa kifupi hapa nataka niwaoneshe kwamba katika swala la unenepeshaji wa mifugo yetu, ikiwa una akili ya kuweza kufanya hiyo kitu ya kunenepesha, lazima utumie kama virutubisho. Hivi virutubisho hamna swala la kusema ng'ombe atanenepa sijui atakuwa vipi. Itakuwa ni nyama ambayo unaweza ukapeleka hata soko za nje. Kwa hiyo ukatumia hii, una soko ya ndani na soko ya nje utaweza ukaifanyia. Kwa hiyo nawashauri kwamba jaribu kutafuta, tuko TALIRI kwa kuweza kutafuta hivi virutubisho na vitaweza kutusaidia kwa. Na siku mbili tatu zitakavyokuja tutawaonesha kuku ambayo tulifuga, tutamleta hapa Mtaona alivyokuwa na alivyopendeza, na watu wengine ambao watajaribu kukuja kesho, kesho kutwa watakula huyo kuku ambaye wataona kuku iko aina gani. Asante sana.
Basi tutarudi tena. Niko tena kwenye banda la mabanda ya wadau wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ndani ya banda hili la Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania TALIRI. Tumekuja specific kuzungumza na huyu bwana kuhusiana na mambo mazuri tunayoona mbele yetu. Hebu kaka jitambulishe tena, alafu tuambie kitu gani umeleta, alafu ndio tulete hapa kwenye kuku, utueleze kidogo kuhusu hawa kuku.
Asante sana mpasha habari. Kama vile mnaona hapa, mimi kwanza kwa majina naitwa Paluku Emmanuel, ambaye mimi ninawakilisha kampuni ya kuweza kuonesha TALIRI kwa kuweza ni mdau wa TALIRI. Alafu tuna virutubisho mnaona hapa. Hii vitu ambavyo mnaona hapa ni vitu ambavyo vinasababisha kuku ambao mnamuona hapa kwenye banda letu hili. Hawa kuku sisi hatuuze kuku. Sisi tunawaonesha teknoloji namna kwa kuweza kufuga hawa kuku bila kutumia dawa yoyote. Kwa hiyo mnavyoona kuku hao wako pale wanapendeza. Kuku ni wana siku 30 kufikia leo. Lakini kuku hayawahi kutumia chanjo, hayawahi kutumia vitamin, hayawahi kutumia chochote kile. Kwa tunataka tuoneshe watu waone ufugaji ambao hauna madhara. Yaani kama kuku ukamweka kwenye nafasi ya kula, yani unajua kama unakula kuku ambaye yuko mtamu, yuko mzuri, hana sumu yoyote ile. Kwa hiyo elimu yetu tunaleta hii ni elimu ya kuonesha watu wafuge ki organic. Na hii organic inamaanisha asilia. Katika Kiswahili pengine sijui siyakosea. Kwa hiyo tunaomba watu waone tunachokifanya hapa. Matunzo ya mnyama wowote ule, sio kuku peke yake. Kuku hana mafuta, kuku ana nguvu, ana kila kitu ambacho kinaweza kuweza anaishi vizuri. Kwa hiyo hatusemei kuku tu, tuna ng'ombe, tuna mbuzi, tuna mnyama wote wote tunamtunza kupitia hivi lisha hii.
Baada ya Sabasaba, hivi virutubisho watu wavipate wapi?
Kiukweli tuko taasisi ya TALIRI, kwa hiyo tunaendelea na utafiti mpaka tufike mwisho wa maafa kwa kuweza kufikia wadau wote wajue kwamba tuna kitu ambacho tunakitengeneza hapa, ni kitu cha kutengeneza nchi mzima itapata soko ya kuweza kuhakikisha inapeleka hii mnyama huyu kwenye soko ambayo iko ya kitaifa ama mataifa ya nje kwa kuweza kutumia organic. Kwa hiyo katika utafitaji wa hii nini tuna manamba tutaweka hapo. Hiyo itatusaidia kwa kuweza, kama unatafuta maelezo zaidi utatupata kwa hizo manamba.
Sawa, jamaa wameleta dawa ya kirutubisho cha asili kinachofanya kuku wetu anafugwa anakuwa mnene, sio kwa mafuta, kwa nyama, organic farming. Tena kuna baadhi ya nchi kama nchi ya Uswisi hawakubali kabisa vyakula hivi ambavyo ni genetically modified, wanataka organic foods only. Na wale ambao wanatunza mimea yao kwa njia za asili wanalipwa hela na serikali, kwa sababu ukila vitu organic unakuwa na afya bora. Kama alivyosema huyu, hawa kuku hawajakwenda, hawana chanjo, hawaugui. Wale wazee wetu wa zamani walikuwa wanaishi miaka mingi kwa sababu wanakula vyakula vya asili. Sasa tukijaribu kula vyakula vya asili tutakuwa na afya njema na hatuugui. Lakini kuku wa kisasa ambaye amepewa virutubisho vya asili anakuwa kama kuku wa asili wa kienyeji. Kwa hiyo jamani, watu wote wa kuku njooni Sabasaba, mwisho kabisa karibu na lile domu, banda la Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ulizieni mtaalamu wa kuku, taasisi ya TALIRI, mtampata huyu bwana. Nataka apokee simu nyingi sana za watu wanaoulizia kuku wake. Kuhusu hilo jambo la kuku kuwekewa madawa, kuku wa kisasa kufugwa na madawa, na mtaalamu wa TALIRI anatueleza kidogo.
Asante sana. Kwanza kwa jina naitwa Valentino Urasa. Nafanya kazi katika Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania ambayo iko katika kanda zetu 7 za nchi hii. Tunapatikana nchi nzima. Kwa hiyo kwa wote ambao wanahitaji huduma waulizie tu katika Wizara ya Mifugo, tuna taasisi inayoitwa Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania. Kwa maelezo yaliyotolewa hapa, ni kweli wafugaji wengi sana wanafuga kwa kutumia madawa. Kuanzia siku ya kwanza watu wanachukua tu vifaranga cha siku ya kwanza, naambiwa nenda kaanze na antibiotic.
Antibiotic zinaendelea mpaka kuku anapofika kupelekwa sokoni. Yaani mtu ametoa antibiotic leo, lakini kesho unamkuta amechinja kuku. Hata siku ya kuchinja kuku wako kwenye dawa. Dawa hizi zina madhara kwa binadamu, hizi antibiotic, kwa sababu ni aina hizo hizo za dawa ambazo binadamu akiumwa kupewa dawa kama hizo, na zinajenga resistant kwenye miili ya watu. Kwa hiyo watu wanapopata tena magonjwa yanayohitaji kutibiwa na antibiotic hawaponi kama inavyostahili. Ndio maana hii kampuni hii sisi pia tunaisupport kwa sababu tumefanya nao tafiti na tunaona matokeo yao ni mazuri. Tuende kwenye organic. Kama unaweza kufuga kuku kuanzia siku ya kwanza mpaka kwenda kwenye production na kwenda kwenye soko bila kutumia dawa hizi za ambazo zinaleta madhara na watu ambazo wameshindwa kuzitumikia vizuri, kufuata masharti ya madawa yale, ni vizuri kuingia kwenye organic ambayo itakuwa na effect kwa afya ya binadamu.
Asante sana. Na mimi ushauri wangu huu ni ushauri wa Pascal Mayalla, sio ushauri wa kitaalamu, ni ushauri wa kiuzoefu. Kama Mungu amekujalia ka uwezo kidogo, kula kuku wa kienyeji, na kuku wa kienyeji ni watamu kuliko kuku wa kizungu. Kuna wamama, na kwa kweli kazi ya ufugaji wa kuku kwa Tanzania wanaongoza zaidi ni wakina mama. Mama, jitambulishe kidogo jina, alafu tuambie umeona nini katika hawa kuku.
Mimi naitwa Demetria Mwesiga. Kwa kweli nimefurahi sana na nimevutiwa sana kwa ufugaji huu ambao anafuga bila dawa, bila makemiko, kwa sababu imekuwa tatizo sana kwa watoto wetu, lakini sasa imekuwa changamoto hata kwa wafugaji. Hawatuamini tena, hata ukikuta kuku amenenepa, umemlisha vizuri, wanafikiri labda umemwekea madawa ya makemiko. Lakini kwa nimekuja hapa, nimekaa muda mrefu sana. Mi nafuga pia, ni mfugaji mdogo mdogo, lakini nafuga ng'ombe, nafuga kuku. Nimefurahi. Nilikuwa namuuliza, je, tunaweza tukabeba leo? Amesema haiwezekani mpaka hapo baadaye, hii ni sample. Kwa hiyo nashukuru sana. Ninawashauri wa mama, hasa sisi wa mama kwa kweli, na washauri wa mama mahali walipo wajitokeze, tunaweza tukaunda hata shirika ya kuweza kupata hii bidhaa kwa urahisi. Nashukuru sana.
Asante sana. Jamani wakina mama, kama mlivyosisitiziwa, jitokezeni kwa wingi mpate teknolojia. Kaka, njoo kidogo. Na wewe nimekuona muda mrefu unaangalia, jina unaitwa nani na nini umeona?
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Bernard Kimario, ni mkazi wa Babati Manyara, ila naishi Dar es Salaam kwa sasa. Nimevutiwa sana katika hili banda kwa sababu nimejifunza vitu vingi kuhusiana na ufugaji wa kuku wa nyama. Sababu mimi pia ni mdau wa mifugo, nimesomea masuala ya mifugo, lakini pia napenda kufuga. Kwa hiyo kutokana na ishu ya ukosekanaji au uhaba wa ajira, ni vizuri vijana wenzangu waweze kuchukua fursa hii hapa ya unenepeshaji wa kuku au mifugo kibiashara ili kuweza kupambana na masuala ya ajira na swala la umaskini pia. Tukiangalia katika hivi virutubishi havina madhara kwa mtumiaji. Havina madhara kwa mtumiaji kwa sababu havina chemical yoyote, tofauti na sababu kuku huyu hatumii antibiotics wala multivitamins hizi ambazo tunaenda kununua dukani. Tunatumia virutubishi vya asili ambavyo ni supplement tunaita. Kwa hiyo havina madhara, na kuku huyu anakuwa hana mafuta, anakuwa na nyama tu, na nyama yake ni tamu na unaweza ukatafuna hadi mifupa, tofauti na hao kuku tuliowazoea huku mtaani.
Sehemu nyingine au sehemu ya mwisho ndani ya banda hili la TALIRI ni sehemu naona madude madude haya, kwa sababu mimi hata siwezi kusema sijui ni nini, na kuna kama vimbegu mbegu hivi, sijui ndio mbegu hizi. Dada, jitambulishe jina, utuambie nini tunachokiona hapa, na watu wakija kwenye banda la Wizara ya Mifugo na Uvuvi wategemee kuona nini haswa. Haya manini haya
Hichi unachokiona hapa mezani tunaita ni mawe lishe. Haya ni mawe ambayo yametengenezwa kwa ajili ya kumpatia lishe mnyama, hasa mnyama ambaye analamba na wenye matumbo manne kama ng'ombe, mbuzi na kondoo. Hili jiwe linatofautiana na la dukani kwa sababu hili lina vinilishe vyote, protini, wanga, vitamin na madini. Tofauti na lile la dukani linakuwa na madini pekee. Hii ni teknolojia iliyozalishwa TALIRI na tunawasambazia wafugaji wetu ili waweze kuwapatia mifugo yao kwa wale wanaotaka kuongeza wingi wa maziwa na ubora wa maziwa na ambao wanafanya unenepeshaji wa mifugo. Asante.
hapa TALIRI? Jamani, tutarudi tena tuje tumtazame yule kuku aliyelishwa vizuri, na labda una wito gani sasa kwa wadau Nyinyi baada ya maonyesho mnapatikania wapi?
Asante sana. Kwa majina naitwa Gilbert Msuta, ni afisa mtafiti mwandamizi wa mifugo, niko ofisi ya makao makuu TALIRI Dodoma. Kwa hiyo kwa upatikanaji, taasisi yetu iko katika kanda zote za nchi hii. Tuko kanda ya Ziwa, tuko kanda ya Nyanda za Juu Kusini, tuko kanda ya Magharibi, tunafungua sasa hivi kituo chetu kipya kabisa mwezi wa 7. Tuko kanda ya Kaskazini, tuko kanda ya Pwani na tuko katikati, kanda ya katikati tunaita, ambapo tuna vituo vya Dodoma, vya Mpwapwa na Kongwa. Kwa hiyo wito wangu kwa wafugaji nchi hii wapende kufuga kwa tija, na ufugaji wa tija wataupata tu kwa kutumia teknolojia sahihi ambazo zinazalishwa na taasisi yetu ya utafiti wa mifugo. Tunawakaribisha sana, ofisi zetu ziko wazi masaa 24, tukaribie ofisi zetu ili tuweze kuwaelimisha zaidi. Asanteni sana.
Basi wapenzi watazamaji, kadri siku zinavyokwenda tutakuwa tunarudi ndani ya banda hili kuu la Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuwaletea wadau mbalimbali wa mifugo na uvuvi. Tunaendelea na vipindi vya Sabasaba na Pipi. Watazamaji, mnaweza mkaona kuku, aina mbalimbali za kuku, lakini kwenye banda hili la Wizara ya Mifugo huyu silicant, huyu samaki inaitwa silicant. Wazazi nyumbani waleteni watoto waje wapige picha na samaki. Huyu samaki anaitwa silicant, ni kivutio kikubwa kwenye banda hili. Kwa hiyo waleteni watoto wapige picha na samaki. Ndani ya banda hili pia mnaweza mkaona yale makuku makubwa makubwa, mtayaona pale. Tuna mmoja wa maofisa wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi atajitambulisha na kutuambia haya ni maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam. Ninyi mifugo na uvuvi na biashara wapi na wapi? Mmekuja kufanya nini huku Sabasaba na mmetuletea mambo mazuri makubwa mazuri ya ajabu kabisa?
Kwa majina naitwa Anthony Dadu, mkurugenzi msaidizi huduma za ugani wa uvuvi na ukuzaji viumbe maji. Niko hapa kwa ajili ya kuiwakilisha wizara kwamba tumekuja kwa kasi kubwa kwenye maonyesho ya 47 ya biashara jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuleta teknolojia mpya kwa wakulima, wavuvi na wafugaji. Tukiwa kama Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumeleta teknolojia upande wa sekta ya uvuvi. Tuna ule mnyororo mzima wa thamani wa mazao ya uvuvi. Tukianza na taasisi zetu, tunazo taasisi sita. Taasisi ya elimu ambayo tunaita FETA, Fisheries Education and Training Agency. Halafu tuna taasisi ya utafiti ambayo inaitwa TAFIRI. Tuna taasisi ya MPRU ambayo ni uhifadhi wa bahari pamoja na maeneo tengefu. Halafu tunao taasisi ya TAFICO ambayo ni shirika letu tanzu kwa ajili ya uwekezaji katika uvuvi wa bahari kuu. Tunao taasisi ya mamlaka ya uvuvi wa bahari kuu inaitwa DFSA ambayo makao makuu yake yako Fumba, Zanzibar. Katika taasisi zetu hizi kila moja imekuja na jukumu lake, na taasisi ya mwisho ni maabara ya taifa ya uvuvi. Ukianza na maabara, hawa wamejipanga, wamekuja na teknolojia kuja kuwaambia wawekezaji ambao wanataka kuwekeza kwenye sekta ya uvuvi kwamba wakiwekeza kwenye sekta ya uvuvi, mazao yale ambayo watakuwa wameyazalisha kama ni ufugaji wa samaki yataweza kuuzwa nchi mbalimbali kwa sababu wako accredited, wanatambulika kimataifa. Ni maabara ambayo inatambulika kimataifa. Kwa hiyo mazao yako ukipeleka nje ya nchi yanatambulika nchi zote duniani. Ukija nani shirika letu la TAFICO, shirika la TAFICO limekuja hapa likihitaji uwekezaji na wabia binafsi ambao tunasema private sector, wanakaribishwa ili waweze kuja kuwekeza kwenye sekta ya uvuvi, hasa uvuvi wa bahari kuu. Mamlaka ya uvuvi wa bahari kuu ambayo makao makuu yake yako Zanzibar, wao wana mtambo wa kuweza kuzionyesha meli zinazovua bahari kuu ili ziweze kuonekana zinavyovua zinaendana na taratibu na kanuni za uvuvi wa bahari kuu.
Watazamaji, mkiingia kwenye hili banda la Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ukifika mahali pameandikwa Happy Sausages, Ukizionja hizi sausage za hapa, amini na kuambia hautakula tena sausage nyingine. Yaani hizi ni sausage balaa.
Kama hii.
Jamani, hairuhusiwi kuongea huku nakula na chakula mdomoni. Mtanisamee, mambo mazuri kama haya yanapatikana hapa Sabasaba ndani ya banda la mifugo na uvuvi. Na labda hizi sausage mnazitia nini mpaka zinakuwa tamu namna hii? Jitambulishe jina.
Majina naitwa Catherine Molel, ni afisa masoko na mauzo wa kampuni ya Happy Sausages Limited ambayo ipo Arusha, Sakina. Sisi tunawakaribisha sana katika uwanja wa Sabasaba katika bodi ya nyama. Sisi ni wadau wa nyama, tunatengeneza sausage aina mbalimbali kama hiyo unayokula. Tunaita Russian sausage yenye spice mbalimbali na pilipili kidogo kwa mbali. Karibuni.
Jamani, hapa Sabasaba pia ni pazuri na mambo fulani mazuri mazuri pia yapo. Mimi nashauri kuja viwanja vya Sabasaba, pita kote, kula kile unachotaka, lakini mwisho wa siku ukija kula hizi sausage hapa. Mimi tangu nimekuja maonyesho yameanza ile tarehe 28, kila siku saa 7